Yenye kusheheni mengi ya kitaifa, mataifa mbalimbali, pia mkusanyiko wa habari za michezo na burudani. Uga wako uko wazi mtazamaji, tuandikie maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nami nitakuja kusomea maoni hayo hapo baadaye. Kukukaribisha ni mimi Esero Mafuru. Taarifa yetu inaanzia huko mji kasoro bahari Morogoro. Uongozi wa mkoa wa Morogoro umewakamata raia wawili kutoka nchini China na kuwaamuru kuondoka nchini baada ya kukaidi mara kadha amri zilizokuwa zikiwataka kusimamisha shughuli walizokuwa wakizifanya kinyume cha sheria katika kiwanda wanachokimiliki cha marumaru kilichopo katika kijiji cha Maseyu. Pamoja na kukamatwa raia hao ambao ni Feng Liu na Hiyu, uongozi huo pia umekifunga kiwanda hicho kinachojulikana kama Zongfa kilichokuwa kikiendesha shughuli zake tangu mwaka 2010. Praxeda Mtani anaarifu zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Hatua ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe ya kufunga kiwanda cha marumaru kilichokuwa kinamilikiwa na raia wa Kichina katika kijiji cha Maseyu inatokana na taarifa iliyokuwa imetolewa na mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omari Mgumba kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyefanya ziara ya siku moja mkoani Morogoro, ambaye alihoji uhalali wa raia hao wa kufanya kazi kinyume na sheria za nchi.
Hakiko kisheria na hailipi kodi yoyote, hailipi kodi ya huduma wala hailipi kodi ya serikali kuu ile ya TRA. Lakini cha ajabu zaidi, mimi mwenyewe na mheshimiwa mkuu wa mkoa na kamati yake.